Hello, our beautiful people. Hello, wadau and the wadaunes of JumyTV. I goes by the name Sena Totla. I'm here with my co-presenter.
Achola David.
Without wasting time, there's a news tumepata that kuna mtu Lomolo ameweza kupata ajali na maneno haijakuwa sawa. So without taking much time, I think my co-presenter Mr. David will tell us what has happened and if there's any evidence that you have about the incident that it has happened.
Okay. Thank you very much, wadau na wadaunes. Welcome to JumyTV News. Leo hii tumepata ujumbe ambayo ni ya kuhuzunisha ya kwamba sisi kama watu wa Lomolo, Soin Ward and the entire Soin Ward tumepoteza kijana mmoja ambaye ni mkakamavu ambaye inaeleweka kwa jina anaitwa kama Mike Etabo ama aka Black Master. Black Master alipata ajali hiyo alipokuwa akivuka daraja kule Lomolo ambapo aliteleza. Inaaminika, duru za kuaminika inasema kwamba aliteleza kwa ile daraja na kuanguka chini, na hapo ndipo alipata majeraha, na inaaminika ya kwamba bado yuko mahali pale. Kwa hivyo ripoti za tunangoja idara ya polisi kufika pale ili kufanya upelelezi. Kwa hivyo tunahuzunika kutangaza kwamba inaaminika ya kwamba though haijakuwa confirmed ya kwamba amepoteza uhai, lakini duru za kuaminika zinasema ya kwamba alipoteza maisha mahali pale na tunangoja polisi. Kwa hivyo kuna ripota wetu yuko mahali pale Dan, ambaye alikuwa mahali pale na akaona kila kitu kilichokuwa kikitendeka mahali pale, ambaye atatupa habari hizo kwa muda mfupi unaokuja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na pia tungependa kusikiza maoni ya watu ambao walio hapa, kwa wale ambao wanamfahamu mtu huyo. Kwanza kabisa ningeanza na Mr. Rida. Tungependa utueleze wewe unamfahamu mtu huyo kwa namna gani au kazi yake na kifo chake umekichukulia vipi?
Mimi kama Kelvin Rida, kifo cha Etabo imekuwa pigo, sababu siku ya jana nilikuwa naye nikamwona alikuwa mzima.
Yeah.
Siku ya leo pia marafiki yangu ameniambia alikuwa pale Skyline akichukua fedha zake, lakini mwendo wa saa 2:30 usiku tukaweza kupata habari kuwa Black Master, sisi huwa tunamuita hivyo, ameweza kupoteza maisha. So mimi naweza sema tu ni kupea familia yake pole na Mungu aweze kuwasaidia wakati huu mgumu.
Hello guys, venye tumesikiza, this means that the next minute is never a guarantee.
Yes.
Because tunaweza kuwa sasa hapa niko na my co-presenter, but wakati tunatoka kwa hii mlango ghafla tu akaanguka chini na kuweza kufariki. I just want to tell the people who are watching us that let's learn to live with people good, because I often say that the next minute is never a guarantee.
Yes, sure.
Anything can happen within a second.
Yes, sure.
Because vile tulivyomsikiza Rida here anatuambia kuwa walikuwa naye, ndio hakuwa mgonjwa, walikuwa naye, yani walikuwa naye jana, kuna ambao walikuwa naye leo,
Hakuwa mgonjwa. Yes. Na pia inaaminika kwamba alikuwa ametoka mshahara, alionekana pale Skyline, na sasa inaaminika kwamba amepoteza maisha yake.
ndio.
Kwa hivyo tunasema kwamba kwa wale pia ambao wanafanya kazi, sisi kama JumyTV Crew ama JumyTV Newsroom tunasema ya kwamba tafadhali unapopata fedha zako kidogo, makinika na pia ukuwe mwangalifu, kwa sababu you never know the next meeting, the next minute ilikuwa nini.
Yeah. Yeah.
So wote tafadhali tutafakari mambo haya, kwa sababu tunafanya kazi hizi zote ili tupate mshahara, ili tukaweze kusaidia familia zetu.
Ndio.
So sisi letu ni kusema kwamba familia, Mungu awafariji na wape huo moyo wa kuvumilia, na pia tunaisema kwamba Lomolo nzima pia poleni sana kwa sababu ya hiyo ajali.
Yeah.
Kwa hivyo tunasema kwamba news zetu tutakuwa kuzipata hapa kila wakati inapojiri, tutakuwa tukikujulisha. Kwa hivyo tune in to JumyTV Crew ambayo maelezo utapewa na co-presenter wangu.
So guys, without forgetting, don't forget to subscribe to our YouTube channel. We care about your health. I think sina mengi la kusema without forgetting.
Na pia kama bado labda hujamaliza mwenzangu, ningependa kusema si ya kwamba ni ulevi tu unaleta hizi shida.
Yeah.
Pia tunapoenda, unajua pesa zetu tunazichukua katika safari ndefu, labda kutoka Lomolo ama ajali mingi Tumogocho, natakikana tukiwa uangalifu, kwa sababu pia unaweza pata pia ajali kama hujalewa.
Yeah.
Kwa hivyo yote tunaombea Mungu ili akaweza kuwapa mwongozo na pia utulivu wakati unaenda kuchukua pesa zako ili uweze kupatana na mahitaji yako ya kila siku, ili pia watoto wafurahi, kwa sababu utamu wa kazi pia ni kupata mshahara.
Ndiyo.
So tunasema kwamba si kama JumyTV Newsroom, asanteni sana kwa kututazama. Tafadhali mu like and msubscribe and kwa pamoja tunasema Cheers.
Cheese.